Ya Saitoti. Mimi nakumbuka hiyo hospitali tangu zamani. Hospitali imetulelea wengi wetu watoto ambaye sasa ni watu wazima, na mimi nimeona hiyo hospitali imekuwa kubwa, watu wameongezeka, ward ya wagonjwa imekuwa ndogo, na nataka kutangaza kwamba hospitali hiyo ya Saitoti tutawajengea ward ya kuchukua watu 150, ward ya wamama na ward ya watoto. Zile ward sasa hivi zilizoko ikusanywe yote ikuwa ya wazee ama ya wanaume. So hospitali ya Saitoti tutaongezea ward kubwa kwa sababu ya population kuongezeka, na tumeona watu sasa wamekuwa na imani na huduma za hospitali zetu, watu wengi wanaenda kutafuta huduma pale. So hiyo ndio itakuwa mradi yetu ya financial year ijayo, ili tuweze kuimarisha maneno ya afya. Lakini mnajua bima ya afya ya SHA, ukienda pale bila hiyo bima unalipa, lakini ukienda ukiwa na bima, bima inakulipia. Tunawasihi mchukue hiyo bima, maisha yako usiweke nayo siasa. Wanasiasa wakikuja tuseme mambo yetu ya kura zetu nini nini na kupigana, hiyo ni yao, lakini afya yako ni afya yako. Na mimi kama gavana yenu nataka kuwaomba mchunge afya yenu kupitia bima ya afya, na hata mali yenu mchunge nayo, kwa sababu usipokuwa na bima itakulazimu uuze gari yako, uuze shamba yako, uuze kile uko nacho upate matibabu. Leo tumekuja pia sasa mambo ya maji. Hapo awali kumekuwa